Katika barabara kubwa ambayo inatoka tarafani kuelekea kwa Kalinga. Na hapa tumeonana na wafanyabiashara ambao wao biashara yao wanauza vitu used. Ataenda kujitambulisha moja kwa moja kwa majina yake kwanza. Kiongozi, habari?
Salama kabisa mzee.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Godfrey Nicholas Mizamu.
Pole na kazi.
Asante ndugu yangu.
Vipi kuhusu hizi changamoto ambazo mnakutana nazo katika biashara yenu?
Changamoto ni nyingi na zipo nyingi sana katika biashara yetu, sababu biashara ya udalali, kununua vitu used. Changamoto ni nyingi, unakutana nazo changamoto kibao sana. Sababu changamoto ya kwanza, unaweza kwenda kununua mali kwa mtu, kumbe mali sio ya kwake, hawezi. Peleka ofisini, punde si punde ukaja kuchukuliwa na askari. Yaani kwa mali zetu, kwa mali biashara yetu, kwa jinsi ufanye kazi, inabidi uende kununua kwa kitu kwa mtu ambaye unathibitisho vyote. Ushahidi upo, ndio unachukua. Huwezi kwenda kwa mtu kuchukua mali bila uthibitisho wote. Inabidi unachukua uthibitisho ndio unanunua mali. Ushahidi unakuwepo, ndugu na jamaa, ndio unachukua mzigo. Huwezi kwenda kwa mtu ukachukua tu mzigo ukaleta ofisini. Na mtu hawezi kuja kuletea mzigo ofisini akakuuzia ofisini hapa, haiwezekani. Inabidi unaenda kwake kwanza, sehemu ya husika tukio, ndio unachukua mali.
Vipi lakini kwa wale ambao labda unakuta na bidhaa lakini risiti hana au vile viambatanisho ambavyo kuonyesha kama ni mali yake, pengine labda amepoteza au tu alipewa, sasa anataka kuuza ili akizi majukumu yake. Sasa inakuwaje kwa nyie ambao sasa ndo msaada kwa ajili ya kununua vitu used, huwa mnafanyaje?
Kwa mtu kama huyo, ndio maana nimesema kunakuwa na uthibitisho. Unaita majirani, ndugu na jamaa karibu, mali ya kwake sio ya kwake. Mtu anaweza kawa na mali, anaweza kawa risiti aishapoteza muda mrefu. Unajua kuna kuhama vile kuhamisha vitu, akawa ameshapoteza risiti. Maana unachukua uthibitisho kwa mtu, bwana, hii ni mali yake, ushahidi ndio mali yake. Inabidi unamkiza mahitaji, unachukua mali yake ila kwa uthibitisho muhimu.
Lakini pia hata serikali inajaribu kuwakingia kifua pale ambapo inapokuwa labda nyie mmeingia kwenye tatizo ambalo tatizo linaonekana uzembe sio wa kwenu, lakini umejitokeza tu kwa bahati mbaya. Vipi kifua serikali huwe na wakingia kifua?
Kwa kazi kama hii bwana, ukisema serikali tuingie kifua inakuwa ni issue. Sababu kazi zetu hizi hapa, ndio maana nikasema ni awali. Hii kazi yetu ni ngumu. Sasa kununua vitu kama hivi. Huwezi wewe umenunua kitu kama hichi hapo serikali yetu kutukingia kifua ni uongo. Sababu mali zetu ni za kawaida, kazi zetu kawaida hiyo.
Asante. Labda kuna changamoto nyingine?
Changamoto nyingine ama ni changamoto tu ya hiyo hiyo ambayo nimeeleza. Changamoto nyingine
Lakini vipi kuhusu uuzaji wenu? Mnauza kwa bei za juu sana au maana hapo tunaonekana live kwenye television ambayo inaitwa Mbali TV pamoja na Facebook ukisearch, Instagram vile vile zinatumia jina moja Mbali TV.
Yes.
Labda bei zenu huwa mnauzaje?
Bei zetu sisi ni za kawaida za mteremko, ndio maana tunauza vitu used. Au sio? Kitu hapa kinaweza kuwa kinauzwa shilingi 75,000, 80,000, lakini ukienda dukani kule ni 95 mpaka laki. Ndio maana sisi si vitu used mteremko maana yake, yani used maana yake vitu ambavyo tumesha, unaweza kukaa na kitu kipya sio used, lakini ukakiuza kwa bei ya used kwa sababu ni mtaji vitu used.
Asante. Labda ili eneo unalitaje, unalitamka, maana mimi naweza nikalitamka nikaa nimekosea.
Ya. Ile eneo linaitwa ni eneo la Mwambela, lakini ofisi yetu inaitwa Galincha Used Furniture.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia kwamba changamoto wanazo ambazo huwa zinajitokeza katika majukumu yao, lakini ameweza kueleza kiufasaha kabisa jinsi changamoto zinavyokuwa zinawakumba, lakini anatarajia kabisa kwamba kujipanga zaidi kuendelea kupambana na maisha, maana hakika hakuna namna, lazima aweze kupambana ili maisha yaweze kusogea mbele. Asante. Ndugu mpenzi mtazamaji, usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunapatikana kwa jina la Mbali TV, Instagram Mbali TV, pamoja na YouTube channel yetu inapatikana kwa jina la Mbali TV. Hakika ukisubscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari mbalimbali ambazo zinaendelea katika mji wetu wa Mbalizi pamoja na Tanzania nzima kwa ujumla. Asante.